Yes, mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV. Katika kuelekea michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika huko Qatar mwaka huu Novemba mwezi wa 11, tumeona michuano mbalimbali imeendelea sasa hivi ili timu kufuzu kushiriki katika kombe hili la dunia. Na tumeona jana mechi mbalimbali zimeweza kuzipa timu mbalimbali ticket ya kufuzu kushiriki michuano hii ya kombe la dunia. Kama vile timu ambazo zimeweza kupata nafasi hii ni kama vile Brazil baada ya kumfunga Bolivia mabao 4-0, huku pia Colombia naye ikijipa tiketi nzuri ya kuingia katika michuano ya kombe la dunia baada ya kuifunga Venezuela. Wakati pia timu ya Messi Argentina na yenyewe imepata tiketi ya kuweza kuingia katika michuano hii ya kombe la dunia, bila kusahau pia Peru imepata tiketi ya kufanya hivyo pia baada ya kumfunga Paraguay mabao 2-0. Pia wakina Suarez wameweza na yenyewe kujitengea nafasi nzuri ya kuingia katika michuano hii ya kombe la dunia baada ya kuifunga Chile mabao 2-0. Tofauti na hapo pia tunaona timu ya Ronaldo Ureno imeweza kumfunga pia huyu North Macedonia mabao 2-0 na kujipa ticket yenyewe kushiriki pia kombe la dunia. Tofauti na hapo pia Poland imeweza kujifanyia hivyo hivyo. Wakati huo tukija huku Afrika, timu ya Mohamed Salah Misri, watu wengi walitegemea kwamba inaweza ikaingia katika michuano hii ya kombe la dunia baada ya mechi ya kwanza kuifunga Senegal bao 1-0. Lakini jana mambo yamekuwa tofauti baada ya Senegal kurudisha bao 1 na walivyoenda mapenalty kuweza kumtoa Misri katika kombe hili. Tofauti na hapo pia mechi ambayo ilikuwa ilizua balaa sana uwanjani ni mechi ya Nigeria na Ghana. Na hii ni baada ya Ghana kuweza kumtoa Nigeria kufuzu katika michuano hii ya kombe la dunia, na mashabiki wa Nigeria kuonekana kwamba walishindwa kujizuia, maana hawakutegemea timu yao kutolewa na kujikuta wanaingia uwanjani na kuleta fujo hatari sana. Hebu tazama video hii fupi uone mashabiki wa Nigeria walivyokosa ile kutulia na kuanza kuleta fujo baada ya timu yao kutolewa kufuzu katika kombe hili, kuingia katika michuano hii.